Na majina ya kisiasa nikiwa Chadema. Nilikuwa naitwa, jina langu naitwa GX, jina jingine nilikuwa naitwa DC Wanamtumbo, jina jingine nilikuwa naitwa Nyama Ndogo Mchuzi Mzito. Sasa leo nabadilisha jina. Nisikize kwa makini. Kuanzia leo siwezi nikaitwa majina ya kule nilikokuwa. Kuanzia leo nitaitwa Umbo la Mbu Shughuli kwenye Neti. Nishukuru sana. Ninapokelewa na mgeni mkubwa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Mimi nimekuwa nikikuangalia kwenye TV, lakini leo nimekuona live. Wewe ni mtu mwenye hekima sana. Ninakushukuru kwa sababu toka Nyerere upo na umekuja kunipokea Tunduma, umenikuta na tuendelea kufanya kazi, utakuwepo. Chadema kazi mnayo. Nisikilize, naenda kumalizia, nimepewa dakika moja. Kwa nini nimeamua kuhamia CCM? Nisikilize kwa makini. Mimi cha kwanza nimependa kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye amepambana sana kujenga uchumi na kuleta maendeleo Tanzania. Nataka nikwambie wana Tunduma, kuna mahospitali mengi, kuna mashule mengi, kila ukigeuka unaona magorofa yanajengwa, watoto wanaenjoy. Lakini nataka nikwambie sasa hivi hospitalini, mpaka baadhi ya hospitalini kuna TV zimewekwa. Mgonjwa unatibiwa huku unaangalia movie, hata ikitokea bahati mbaya ukifariki unakufa salama na movie unaiangalia. Sisi wote, sisi wote. Naenda kumalizia, niachie dakika moja nimalizie kidogo. Kuna kitu cha msingi nimekiacha hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine kilichopelekea sana kufanya maamuzi ni falsafa, ni kauli mbiu ya kusema no reform no election. Hii imekuwa ni pasua kichwa Chadema. Hivi kweli unasema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, unaweza ukazuia maji kwa mgongo? Kwa Chadema hii nayo ijua hii kweli uzuie uchaguzi, uwazuie CCM? Kwanza niliposimama hapa nimeshasikia tayari nina mamlaka tayari. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Nataka niwaambie kazi ile ya salamu ya ile tunasemaga peoples, ile ni salamu ngumu sana, inabidi ujiandae umekula dona. Wanakwambia zungusha ngumi, zungusha ngumi, mgongo unakakamaa, unakuta sasa uwe makini mpaka hii shingo ya nyuma ikae sawa. Lazima ukakamaa. Ile salamu ni ngumu ndugu yangu, mgongo wangu ulikuwa umekomaa sana kwa sababu ile salamu ni hatari. Lakini salamu ya CCM oye ni laini kama Ulaya. CCM oye! Naenda kwa kumalizia, nakumbusha tena, utaniita umbo la mbu shughuli kwenye neti. Mimi kilichosababisha cha mwisho nisikize pointi yangu, tumevumilia sana na shida ya Chadema. Hata kama ukifanya kitu kizuri wao wanapinga tu, yaani wanaona majengo wanapinga tu. Yaani Chadema hata uwapeleke pale Montreal uwaambie hawa ni maiti, watapinga, watasema hawa wanalalaga huku huku. Hawa watu sio kawaida. Nisikilize Mheshimiwa Makamu, nipelekee salamu kwa rais, kamwambie kuna binadamu wameongezeka Tunduma, sio mtu, watu ni wengi, ila binadamu wameongezeka. Mimi ni binadamu, nitashirikiana na chama changu kipya kufanya kazi za chama.
Hakuna kukimbia na mpira kwa pani. Siku hii lazima mpira uchezwe. Namalizia kwa kusema nimevumilia sana nikiwa kule, na kazi ya kuvumilia ndugu yangu ilikuwa ni ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani. Sasa CCM ina miaka 94, bado 200, itaendelea kuvumilia Chadema? Sasa mimi sio Mwisraeli, mimi jamani ni Mtanzania. Ahadi nimeshaiona ni CCM, yaani niendelee kuvumilia? Hata wakati ule hii ni kwa Yesu, ilipofika Yesu pale msalabani alisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ila sasa nitakavyo mapenzi ya Mungu nini yatimie. Na mimi leo nasema ikiwezekana kikombe hiki cha Chadema kiniepuke, ila mapenzi ya CCM yatimizwe. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti alipokuwa anaongea huyu bwana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.